Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago. As I told you tonight, it's all black everything, black t-shirt, black jeans, black boots with a black attitude. Umeona bana, hata Msafiri yeye mwenyewe pia ameweka all black everything. Ni aje bro? Ni vizuri sana kupata kwenye Friday Night Live.
Mambo vipi?
Wewe ni mtu ambaye uko busy sana.
Yeah, sure.
Unaendana na jina lako. Kila nikikuulizia naambiwa Msafiri amesafiri. Yuko South Africa na shoot video.
Yeah.
Shoot video ya msanii gani wa kimataifa? Shoot video za wabongo. Ila anazishutia South Africa. Kwa hiyo kila msanii sasa hivi akifanya video na wewe lazima akwe ya pipa kwanza, awe na passport.
No, sio wasanii wote. Lakini most of the artists wa Tanzania nimeshaenda nao South Africa na wengi wanapenda. Wakitaka kubadilisha ladha ya mazingira ya nyumbani wananipigia simu mimi.
Okay.
Yeah.
Wanakuambia tudondoke on time SA.
Yeah.
Tufanye kitu tofauti kidogo.
Kama upepo.
So shoot kila siku Mbagala tu vipi?
Umeona eh? Kama upepo.
Hivyo. Kitu gani tofauti ambacho mnakipata kule ambacho huku hakipo?
Mara nyingi mazingira, locations ziko tofauti, ukitaka props ni tofauti, models wako tofauti, lakini pia aina ya ufanyaji kazi wa kule uko tofauti sana, kwa sababu wenzetu wako more professional, yani wako kwenye professionalism ya uhakika.
Yeah. Yeah.
Yeah, na kila kitu iko on time.
Kabla Msafiri hajatambulisha wasanii wake wawili, siku hizi tunazichoka mapema sana video zetu za hapa Bongo, tunazichoka haraka.
Yeah.
Video inatoka leo, tunaiangalia mara ya kwanza, mara ya pili tunaiangalia online, mara ya tatu tunaiangalia kwa mshikaji wetu. Tumeichoka hiyo video, tunaanza kuikosoa na kuiponda. Kwa nini tunazichoka video haraka hivyo?
Ni kwa sababu ya content na sio video za Bongo tu, hata video za Ulaya. Ukitazama video za Ulaya pia zinachoshwa mapema. Hiyo ni kwa sababu ya content, lakini pia ukitazama kwa wasanii wa Bongo wengi hawapendi mawazo magumu. Unaweza ukakaa ukaandika script ya wazo gumu, alafu mtu asiweze kukubali hiyo kitu, kwa sababu kwanza inaweza kumgharimu, alafu pili hawapendi kuchoshwa.
Yeah. Sure,
Umeona? Kitu cha tatu inawezekana ikawa ile time limit ile ambayo tumejiwekea. Msanii anakufuata leo anasema mimi nataka nishoot wiki ijayo.
yeah.
So obviously unaweza kupata kitu cha kawaida.
Shura kweli sasa.
Yeah.
Umetambulisha wasanii wawili. Wa kwanza huyo nani?
Yeah. Huyu mjomba anaitwa Boda Boy Yusafi.
Boda Boy Yusafi, si ndio?
Bora Boy Yusuf, yeah.
Yusafi unaimba, una rap wewe.
Ah, mimi naimba.
Okay, so ana video mpya, stay tuned kwa ajili ya Yusafi Boda Boy.
Ndio. Yeah.
Bro unaitwa nani?
Mimi naitwa K Flow.
K Flow, nimeambiwa una tongue twist kinoma, unachana vibaya sana yani, wewe ni
Hatari.
Yeah, nachana kila aina ya rap, huwa na twist na nachana slow, yeah, hivyo.
noma. Okay.
Hatari.
Yeah.
That's good. Wako chini ya lebo yako au?
Kama kawaida sisi kwetu studio mara nyingi huwa tuna support wasanii, hasa wasanii ambao wanataka watoke. Sasa hawa wote wako chini ya management ya Kwetu Studio, lakini kwa mikataba rahisi sana. Yaani sisi tunataka kuwapush at least wasaidie familia zao.
Okay, sawa. Should I?
Umeona?
Hiyo.
Kwa hicho ndio kitu ambacho sisi tuna nani, na mara nyingi hatuangalii sana kitakachotokea baada ya kuwapush hao. Kwa mfano huyu yeye ana production ambayo amefanya na dada ambaye ni anafanya vizuri Kongo, msichana fulani anaitwa Lady Monga.
Okay. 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 Oh.
Lakini huyu hapa ana kazi inaitwa Genge.
Should I?
Amefanya yeye, Mesen Selekta na J Mo.
Okay.
Kwa hiyo ni bonge moja ya hip hop. Hata video iko tofauti.
Nani Flow?
Okay, Flow.
K Flow.
K Flow, K Flow ana flow kwenye beat hapa. Hiyo ni nayo sawa hiyo?
Beat tena yoyote mimi natembea beat tena.
Yechio hiyo mwanangu. There I see you. Hey. K Flow, K Flow.
Yeah. I'm on in.
Let me hear you flow.
I remember first day. Nilikisi vibes on my mind by square kili kama neza rap even one line. Dame nikasema let me try, haikuwa kazi la hii sasa uandishi wa lyrics. Sili bado lifanya nikapata bless kwa mama, sili bado lihanya nikasema time na matter, yeah time na matter, njipa moyo myself. Walisema na data na chana jani mavest. Kikweli mwanzo ni mgumu, nikijaribu wrong fastness pumu shabadili toto mageto mtanazani mimento na ili nifike malengo ibidi nkeshe kapopo kwangu maarifa na moment skurupuke andika verse bila knowledge up I can't stop if up so clap clap romance up mamwera anika on top so factor bendera si wengine tuko chap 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 na era mimi niko real wao wana feki unavimba kitamu so si remote unajifanya usikimu so si remote so ulisema kwamba kazi na dawa sadawa yenu mi sina pressure ya city mimi ni dereva na twanga na wapepeta kwa speed.
Okay, okay. Okay. Haya mzee. Haya, K Flow, right? K Flow, you Yusafi.
Yeah. Yusafi bora boy.
Yusafi anatambulisha video yake kwa mara ya kwanza kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Anatuambia video inaitwaje? Tunaitazama.
Bwana, video ameshuti Musa kwetu studio kama kawaida.
Yeah.
Ngoma inaitwa Nishike, imefanyika ndani ya production ya Jubon Music Group.
Okay.
Yeah.
Check this video out, yo. Bana, 100% a great video, great story. Kuna project behind this video tutaizungumzia in deep, but jua tu kwamba hiyo ni soundtrack ya filamu fulani ambayo bado ipo inafanyiwa kazi. Umeona bana, ngoma inaitwa Genge, of course ni K-Flow featuring J Mo na Mesen Selekta. Bonge moja la chorus kwanza kutoka kwa Mesen Selekta, nampa salute for that. Umeona bana, J Mo is back at it again. Babu mpaka leo babu mpaka leo anachana yani kwenye level fulani hivi za Kinyamwezi. Yaani jamaa kama Jay-Z fulani hivi zeki.
Hatari, hatari sana. Balaa hapo unaweza kumtwist.
Alafu unaweza kumtwist yani kwenye tongue twist.
Yeah, sure.
Umeona, alafu mshikaji pia K-Flow naye akatembea na kifua mbele kwenye hiyo ngoma, sio kwamba akafunikwa tu kwa sababu J Mo yupo.
Sure.
Umeona bana, hata wewe pia umesimama kwenye hiyo
Kweli.
Sawa sawa sawa.
ngoma, so shout out sana for that. Video mbili umetoka kutazama kutoka kwa Msafiri na support vijana katika Bongo Flava na HIP HOP.
Thank you.
So, tumekuwa tukikutana sasa hivi na malalamiko ya watu haswa mitandaoni, kwenye mitandao ya kijamii kwamba movie za Bongo zina viwango vya chini, story hazieleweki, story hazivutii, action hazivutii, mwisho waigizaji wenyewe pia wanaigiza kaa waigizi. So tutegemee nini kutoka kwenye hichi kitu ambacho nimekiona kwenye hii video ambacho kinaelekea kuwa movie?
Kwanza nimeonyesha kwenye video au kama Kwetu Studio tumeonyesha kwenye video aina gani ya action au aina gani ya picha ambayo tunataka tuwape.
Yeah.
Tukisema tuko serious kufanya movie, tutafanya kitu cha aina gani?
Tafanya, yeah.
Umenielewa?
Ndio.
Na mwaka jana tulifanya short film, ndio ikatuvutia sana kusema kumbe tunaweza kufanya kitu kikubwa zaidi.
Okay.
Tulifanya short film tukaisubmit Zanzibar Film Festival na bahati nzuri ikawin award.
Okay.
Ilikuwa ni best cinematography. Umeona? Kwa hiyo ile cinematography ya mule ikatupa moyo, ikasema sasa tunaweza tukafanya kitu kizuri zaidi.
Okay.
Umeona? Na mimi na uhakika kabisa Bongo Movie kama wakiweza kutilia mkazo sehemu ambayo sisi tunapita au na wengine wanaofanya vizuri wanapita, yani tasnia inarudi pale pale, kwa sababu bado watazamaji wanahitaji.
Yeah. Wanahitaji kweli.
Umeelewa? Yeah.
Yeah, man. Anyway, hii ni 2017, umepata wasanii wapya hao, wape support. Unatumia jina gani Instagram?
Mimi natumia Yusafi TZ.
Yusafi TZ, well.
Natumia K-Flow TZ.
Unaweza kumcheki Msafiri kupitia @traveler, si ndio?
At Traveler.
@traveler right now. Jamani, asanteni sana kuja kwenye show.
So hata ukiandika Kwetu Studio unanipata.
Tayari sana.
Yeah, au Kwetu Studio.
Yeah.
Msafiri mara yake ya kwanza kwenye live TV show, si ndio eh?
Sure, hii ndo ya kwanza.
Ya kwanza eh?
Yeah.
Ah, okay basi. Zingine zinakuja baadaye.
Haina noma.
Nimekufungulia milango, watu wamekuona. Ah, kumbe Msafiri anaweza kufanya interview.
Yeah. Yeah.
Watakuita.
Haina noma.
Asante sana bana. Huyu ndio
Shukrani sana mwana.
Sure, safi sana.
Msafiri bana, yule jamaa ambaye anatengeneza zile video ambazo tunaziona air day, air day kwenye TV zetu kutoka Kwetu Studios. Msafiri, zile video ambazo mnazikosoa rangi yake imekolea sana. Mara oh, kwa nini wameenda kufanya video South Africa, kwani hayo mazingira hayapo Bongo?
Hamna bros. Sio kweli. Unajua sio kweli, unajua brother Sam. Unajua ni kama unafiki tu fulani hivi jealous kwamba kwa sababu brother saizi anafanya vizuri sana. Kwa hiyo inakuwa kama tu nani.
Msafiri ni miongoni mwa director ambao Nisha alisema wakienda South Africa wanakaa kwenye vigeto fulani vya kimaskini sana. Hata selfie wanashindwa kupiga waonyeshe ni wako Unyamwezini.
Kuhusu picha za selfie, apitie page yangu.
Haya bwana, asante sana Msafiri.
Poa poa mzee.
Hii ni Friday Night Live.
Asante sana.
Stay tuned kwa ajili ya Hussein Machozi.